Fiston, kwa ufupi sana utanisaidia hapo.
Yes.
Anabanwa, anateseka kweli kweli, defenders wanamtengea ama wanamwangalia kwa jicho la tofauti sana. Kwa nini wachezaji wa Young Africans wasimtumie Mayele kumtengenezea nafasi kama timu nyingine ambavyo tunaonaga mchezaji kama tunajua ubora wake tunamtengenezea nafasi, tunajifanya sisi tunaenda kushambulia, anapata magaps, anapita, lakini naona kama Fiston one man army yupo peke yake kule juu anapambana.
Yeah, sometimes nasema kwamba ni changamoto zile ambazo zinaweza kutokea kwenye hii formation mpya ya 4-2-3-1 kwenye modern football. Sasa haya mabadiliko Lissu, wakati mwingine tunasema yanahitaji sana kuwa na wachezaji ambao wakomavu kimbinu. Unaelewa? Maana Lissu unaweza ukawa unatamani kufanya hicho kitu, lakini una maarifa ya design kama hii, una resources ambazo za kukusupport ukafanya hicho kitu. Yaani hilo ni swali jingine, si ndivyo?
Kwa hiyo ni aina ya wachezaji.
Yes, aina ya wachezaji ambao unaweza ukawa nao kiufundi kabisa. Maanake ukisema kwamba tupate baadhi ya watu wengine ambao wanaweza kana mentality hiyo kwamba mbona kama huyu jamaa anambana sana, tufanye sisi mikimbio nyingine ambayo inaweza ikawa ina faida of course kwa Fiston Mayele.
Inawafungua.
Lakini angalia mfano Mayele katika attempt zote ambazo kazifanya, asilimia kubwa zaidi idadi ya wachezaji wa Young Africans ilikuwa pungufu mbele. Yaani Mayele ndio unakuta peke yake. Hilo goli linafungwa. Walikuwa ngapi mbele?
Peke yake.
Alikuwa mmoja against watatu. Mmoja dhidi ya watatu, mmoja dhidi ya wanne. Yaani ndo anachokifanya. Man City unapata ugumu ni mkabe of course KDB, Bernardo Silva, Phil Foden, Riyad Mahrez. Umeona kinachofanyika? Yaani atapita Bernardo Silva hapa, Mahrez katokea huku, KDB kaja huku, sijui Sterling kaja. Kwa hiyo ile ndio issue ambayo tunasema kwamba ukomavu of course wa wachezaji kimbinu. Ile inawezekana tukaadapt kwenye soka letu, lakini kuna fact nyingine ambayo inaweza ikaja bwana Lissu, of course ni issue ya pitch. Maana muda mwingine pia hizi pitch sio rafiki sana. Mchezaji anakuwa na changamoto pia hata katika mikimbio yake. Isiyo hilo tu, mpira wenyewe unakuta hautembei kwa kiwango ambacho mngetamani kila mmoja afanyaje, afanyie hicho kitu. Na Yanga wanaweza kana jikuta hivi vitu wanavifanya sometimes japo wakiwa katika uwanja ambao ni rafiki sana. Mfano umecheza Chamazi, aidha umecheza uwanja wa Mkapa, si ndivyo?
Naam.
Yes, kuna mechi ambazo yeye Mayele hakufunga, wenzio walifunga. Lakini movement za Mayele zilikuwa zina support wachezaji wengine wananufaika. Ama movement za wachezaji wengine zilikuwa zinamsupport Mayele kufanyaje kunufaika. Mfano, goli la Chamazi tulikuja kulipa credit nyakati ambazo sabu imefanyika ya kuingia Heritier Makambo. Kwamba kuingia kwa Heritier Makambo, that means kwamba defenders wa Azam hatoweza kumaki muda wote mtu mmoja. Kwamba tuendelee kumaki nani? Mayele.
Mayele.
Sasa hizi wapo wawili, tunafanyaje? Ile option ya kusema tumaki Makambo, Mayele anakuwa free. Pale pale acrobatic inachezwa, goli, wataenda kwenye nini? Kwenye kibendera.
Kibendera.
Ndio hoja ya Lissu kwamba kwa nini wachezaji maybe wenzake wasimtengenezee mazingira ya kutengeneza nafasi kwa nani?
Watu wanaenda kutetema.
Kwa Fiston Mayele. Hili ndio tukio lililotokea. Sasa hili tukio ambalo nimekupa mfano, hebu litafute katika mechi nyingine Yanga wamelifanya mara ngapi? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinafanyika lakini hakifanyiki mara kwa mara. Lakini kinaweza kuwa kinahitajika kufanyika lakini mandhari ya uwanja sio rafiki. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kwamba uwezekano sio kwamba haupo, lakini lazima tuangalie ukomavu kimbinu wachezaji ambao of course tupo nao.
Bwana Brandon Mpogole amesema ukomavu wa kimbinu kitaalam zaidi nasema tactically soundness ya wachezaji huenda ni kitu ambacho Mohamed Nasruddin Nabi akiangalie kama ni drill za kufanya kwa ajili ya kikosi chake kiweze kumtengenezea nafasi za kutosha Fiston, basi zifanyike. Bwana ndugu yangu Makmush.
Nitaka niongezee hapo kwa Mpogole.
Naam.
Najaribu kuweza kuwatazama namna ambavyo Yanga wanacheza na umeweza kumuuliza kwamba kwa nini wachezaji wa Yanga wasimrahisishie mambo Fiston Kalala Mayele kwenye shughuli yake. Mimi nafikiri Yanga wanaenjoy zaidi kwa kucheza namna ambavyo timu pinzani zimekuwa zinamkaba Fiston Mayele. Wao wamekuwa wanaenjoy zaidi. Na nikitaka nikuaminishe kwa nini Yanga wanaenjoy namna hii, ni kama wachezaji wa timu pinzani wamekuwa wanamwekea ulinzi mzito zaidi Mayele na kuwapa nafasi wachezaji wengine ya kuweza kufanya kitu kizuri. Na kurudisha, unakumbuka goli la Dickson Ambundo lile anafunga na Dodoma? Wachezaji wa Dodoma walikuja kwa kiasi kikubwa kuweza kumkaba Fiston Mayele na wakaacha magepo ambayo Yanga walikuwa wanafaidika nayo, na hiki ndicho kitu ambacho Yanga wamekuwa wanakipenda wachezaji ambapo wanakuwa wanakaa na Fiston Mayele kwa muda wote. Lakini pia najaribu kumtazama Makambo, nafikiri mechi ambazo anakuwa anapata kwa wakati huu ni kama zinamrejeshea confidence, kama umemfuatilia vizuri.
Vile alivyokuwa anaanza na wakati huu ambapo anakuwa anaingia double striker, Makambo amekuwa anarudi taratibu taratibu kuwa yule Makambo ambaye tumekuwa tunamfahamu vizuri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinakuwa kinatokea kwa upande wa Yanga, kama mabeki wataendelea kuweza kumkaba zaidi Fiston Mayele, kuwekea ulinzi mabeki watatu ama wawili, hii itakuwa inawapa nafasi Saidi Ntibazonkiza, Faisal Salum na Makambo kuongeza idadi ya magoli.
So hiyo issue sometimes ina pay off, sometimes hai pay off.
Yeah.
Yaani kuna michezo of course ndio. Lakini kama jana focal point ya Yanga ndio ilikuwa Fiston. Amefunga goli gumu kweli kweli.
Nimeelewa hoja pia. Umeona nilichokuwa nakwambia Lissu? Kanipa mfano mwingine sahihi.
Naam.
Ya nakupa credit hilo makumbusho, tumefuatilia vizuri sana. Mechi ya Dodoma sahihi bwana Lissu. Watu waliconcentrate sana na nani? Na Mayele.
Na Mayele.
Lakini maana yake imekuwa vice versa kwenye hoja ya Lissu. Kwamba badala ya Mayele atengenezewe nafasi, Mayele naye akawatengenezea nafasi wachezaji wengine.
Nafasi.
Kila mmoja hakumpa credit sana Mayele kwamba alifanya kazi kubwa kwenye ile mechi.
Naam.
Lakini mikimbio yake na the way of course defenders wa timu pinzani hasa Dodoma wanavyoendelea kummark yeye, kuna watu wengine ambao walikuwa free. Sasa unakuwa free ni nyakati ambazo sasa inabidi uwe tuna baadhi ya sifa mbalimbali. Uwezo wa kushuti kwa mbali, ukipata nafasi ndo kama hiyo. Maana magoli yote mawili ambayo tunazungumzia leo umbali ni ule ule unalingana.
Naam.
Umeelewa?
Yes.
Goli la Mbundo aliposhuti alitofautiani sana na alipoanza kushuti nani?
Naam.
Zawadi Mauya mpaka golikipa of course Mohamed Yusuf alienda kufanyaje? Kwenda kujifunga. Kwa hiki kitu Lissu ndio maana anasema kinahitaji mwendelezo zaidi kutoka kwa wachezaji, kuadapt mazingira na baadhi ya vitu vingine vingi. Namna gani mnaweza mkanufaika na mchezaji fulani nyakati ambazo either anafanyiwa marking. Wewe unamuona Roberto Lewandowski. Thomas Muller mwangalie, Serge Gnabry, somebody
Naam.
Thomas Muller walimpa AKA ndugu yangu Brain.
Leroy Sane, si ndivyo? Sevilla nani? Sevilla Villarreal wale. Wale ndo walimuweza sasa.
Naam.
Yaani wanakaba Lewandowski, lakini hata Thomas Muller naye afanyaji? Hapati nafasi.
Yes.
Leroy Sane, yani unakutani watu. Sasa ile ni zone marking Lissu. Hiyo ni hoja nyingine. Umeona inavyozalishwa tena? Kuna zone marking ilifanyika na opponent. Umeelewa? Yaani hatufanyi ile man to man marking tu kwamba hebu tumkabe huyu, tumkabe huyu, tumkabe huyu. Yaani zone yetu ile tuiangalie namna gani tunaweza tukawa safe nyakati ambazo either opponent ana faida ya mpira anataka kuja kufanyaje kutushambulia. Lazima tuzibe ile mianya ambayo ni ya wazi zaidi. Na hilo ndo hata goli jana Yanga wanafungwa na yule nani Collins Opare, si ndivyo?
Yes.
Walishindwa sana kufanya marking ya maana. Kwa hiyo msifia tu kwamba Ambrose au yule jamaa aliweza kuoverlap ka receive mpira kutoka eneo la kiungo kutoka kwa Shabani Ada. Watu wameenda mpaka mwishoni anapiga vipas, mwangalie Collins Opare alipo. Alihitaji tu utulivu afanye maamuzi. Kwa hiyo hawakufanya marking ya maana kwenye eneo lao, ndio maana wananufaika of course opponents. Na ndio makosa. Kuna siku nilikupa hoja Lissu hapa. Siku ukija kumkuta Faridi Musa anacheza na mtu ambaye ana spidi kwenye eneo lake, utapata majibu ndio hiyo. Kwa hiyo sio mzuri maybe kwenye marking, mzuri kwenye kushambulia.
Jana Faridi alikuwa na mechi nzuri sana.
Amecheza namba kama sio tatu jana.
Jana alicheza namba winga, kaenda full back.
Namba 8, namba 11, baadaye namba 3. Na alipocheza namba 3 tu ndio goli linafanyaje? Linatokea.
Bwana, huu ni mchezo wa jana Young Africans akiwa ugenini kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Biashara United Mara, wanajeshi wa mpakani. Bwana, ndugu zetu wanasemaje kuhusu mchezo wa jana? Nimekuwa na Mwananchi OG kutoka Iwambi, unasema kwamba ubingwa, sherehe za ubingwa zitafanyika hapa Sokoine. Maanake wanaamini mchezo wa Mbeya City Football Club ndio mchezo ambao Young Africans atatangaza ubingwa. Lakini pia nimekuona King Mosh unasema sio tu